Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumanne Aprili 18, 2023, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, michezo ya mzunguko wa 14 ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara itaanza kupigwa leo Jumanne Aprili 18, ambapo mchezo mmoja utapigwa majira saa 10 jioni katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Mabingwa watetezi Simba Queens watakuwa wenyeji wa Mkwawa Queens. Simba Queens wanashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi hiyo wakiwa na alama 30 baada ya michezo 13, huku Mkwawa Queens wakiburuza mkia wakiwa na alama 2 pekee wakiwa wamecheza michezo 12. Ligi hiyo itaendelea kesho kwa michezo miwili, vinara JKT Queens dhidi ya Amani Queens na The Tigers Queens wataumana na Siasia Queens. Kwingineko, baada ya mwanariadha wa Tanzania Gabriel Geay kushika nafasi ya pili na kushinda medali ya fedha kwenye mbio za Boston Marathon 2023 zilizofanyika Boston nchini Marekani hapo jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amempongeza Gabriel Geay kwa kushika nafasi ya pili katika mashindano hayo ya riadha ya kimataifa ya Boston. Geay alimaliza mbio hizo za umbali wa kilomita 42 akitumia muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 4 nyuma ya Evans Chebet wa Kenya aliyemaliza nafasi ya kwanza akitumia muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 54, ikiwa ni tofauti ya sekunde 10 pekee na Geay wa Tanzania. Na sasa tujibu swali letu la jana lililouliza, kabla ya kwenda ligi ya Ufaransa, Ashraf Hakimi alikuwa akicheza ligi gani? Na jibu ni kabla ya Ufaransa, Ashraf Hakimi alikuwa akicheza ligi ya Italia Serie A katika klabu ya Inter Milan. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Amani Masumbuko, Abdalla Akbarali na Gerard Itogoro. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, kocha Pep Guardiola alitoa taji la Bundesliga mara ngapi akiwa Bayern Munchen? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa Liverpool Mohamed Salah na Diogo Jota wote walifunga mara mbili katika ushindi wa Liverpool wa magoli 6-1 dhidi ya Leeds United usiku wa jana. Na huu ulikuwa ndio ushindi wao wa kwanza katika mechi 5 mfululizo za ligi. Walikuwa hawajashinda tangu walipoifunga Manchester United magoli 7-0. Mohamed Salah sasa amefikisha magoli 106 aliyofunga kwa mguu wake wa kushoto. Leeds United wamefungwa na Liverpool kwa mara ya pili mfululizo na wamesalia na alama 29 katika nafasi ya 16 wakitafuta kujinasua na hatari ya kushuka daraja. Kwingineko, michezo miwili ya mkondo wa pili ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itapigwa saa 4 kamili usiku wa leo, ambapo Napoli baada ya kuwakosa nyota wao Giovanni Simeone na Victor Osimhen katika mchezo wa mkondo wa kwanza na kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya AC Milan, leo watakuwa nyumbani kujaribu kupindua matokeo hayo. Nao vijana wa Frank Lampard, Chelsea the Blues, watakuwa na kibarua kigumu katika dimba la Stamford Bridge dhidi ya Real Madrid, ambapo Chelsea watalazimika kushinda kwa tofauti ya magoli 3 baada ya mchezo wa kwanza kuchapwa magoli 2-0, huku Real Madrid wakiripotiwa kutofurahishwa na kutokuwa na imani na mwamuzi Muitaliano Daniele Orsato atakayechezesha mchezo wa leo. Kwenye touchline leo tunaangazia michezo ya mkondo wa pili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hatua robo fainali itakayopigwa usiku wa leo.
Sasa bana, ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League, michezo ya mkondo wa pili ya hatua ya robo fainali inapigwa hii leo. Kuna michezo miwili, Chelsea wanacheza dhidi ya Real Madrid. Chelsea wapo nyuma kwa mabao 2-0, hivyo hii leo wanahitaji ushindi wa kuanzia mabao matatu, tofauti ya mabao matatu dhidi ya Real Madrid ili wajihakikishie nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali. Na mara baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Brighton Hove Albion, mmiliki au sehemu ya mmiliki wa timu hiyo Todd Boehly alienda kuzungumza na wachezaji kwa matokeo yale ambayo waliyapata, na kwa upande wa kocha Frank Lampard anasema kwake kulikuwa hakuna ubaya kwa sababu alienda kuongeza hali ya upambanaji zaidi kwa wachezaji. Ngoja tuone leo hii watafanya kitu gani katika dimba la Stamford Bridge. Mchezo mwingine, AC Milan watakuwa wapo ugenini kucheza dhidi ya Napoli. Mchezo wa mkondo wa kwanza Milan ilipata ushindi wa 1-0 wakiwa wapo nyumbani. Hiyo ni michezo miwili ya hilo. Nani atakwenda nusu finali ni swala la muda.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.